Leo Septemba 13 mwaka 2022, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limerejea kwa kikao chake cha kwanza, mkutano wa 8, ambapo miongoni mwa shughuli zilizofanyika ni pamoja na kuwasilishwa na kupitishwa kwa mswada wa sheria ya usimamizi wa maafa wa mwaka 2022. Awali, kabla ya kupitishwa, wabunge walipata nafasi ya kujadili na kutoa maoni yao.
Sana. Mheshimiwa Salome Wycliffe Makamba atafuatiwa na Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani. Mheshimiwa Asha Abdullah Juma ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi nichangie muswada huu wa sheria ya usimamizi ya maafa ya namba 1 mwaka 2022. Mheshimiwa Spika, nianze kuchangia kwa kunukuu kauli ya aliyekuwa rais wa Marekani, rais wa 16 Abraham Lincoln, alivyopewa nafasi ya kutafsiri nini maana ya demokrasia, akasema demokrasia ni kutengeneza serikali ya watu inayotokana na watu wenyewe kwa ajili ya kuwahudumia watu hao. Mheshimiwa Spika, nimemnukuu Abraham Lincoln kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi iko madarakani, tunaamini kazi yake kubwa ya kwanza ni kuwahudumia watu. Na katika maisha yote mtu huhitaji huduma pale anapokuwa amepatwa na shida. Kwa hiyo sheria hii inayohusiana na maafa ni sheria ambayo itaonesha dhamira ya dhati ya namna gani mnaweza kuwahudumia watu wanapokuwa wamepatwa na shida. Mheshimiwa Spika, utangulizi wangu huo unakwenda sawa sawa na mabadiliko ambayo yameletwa kwenye sheria hii, ibara ya 6 ibara ndogo ya kwanza C, ambayo ilikuwa inaelekeza kwamba serikali au waziri ana uwezo wa kuchukua mali ya mtu yoyote pale ambapo ataona inafaa kwa ajili ya kwenda kuhudumia maafa. Mheshimiwa Spika, wananchi ni mabosi zetu. Na mimi naishukuru sana Kamati ya Katiba na Sheria kuomba kifungu hiki kifutwe, na nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri kuridhia kukifuta. Kuchukua mali ya mtu yoyote eti kwa sababu ya tena kwa namna anavyoona serikali au waziri anavyoona inafaa, huko ni kinyume na katiba, ni uporaji wa mali za watu, ni jambo ambalo kiukweli lingetuweka pabaya sisi wawakilishi wa wananchi. Mheshimiwa Spika, niende moja kwa moja kwenye sehemu ya 4 ya marekebisho ya muswada huu ambayo kiukweli wameweka kipengele kinachohusiana na makusanyo ya pesa au fedha ambazo zitatumika kwa ajili ya kushughulikia watu ambao wamepatwa na maafa. Mheshimiwa Spika, natamani sana, na ni kwa sababu ya muda, natamani sana tungekuwa na kifungu kidogo ambacho kinaruhusu fedha hizo zitakazokusanywa zitumike specific kwa kazi iliyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, mimi natoka Kahama. Miaka kama 5-7 iliyopita, watu wangu wa eneo la Mwakata walipatwa na madhira makubwa sana ya kupata mvua ya mawe, na nyumba zao nyingi zilibomoka, watu walifariki na mifugo pia ilikufa. Pesa zilitolewa, wadau wakachangia. Mpaka leo Mheshimiwa Spika, kuna watu wanaishi ndani ya maturubai. Zilikokwenda pesa zile hakuna anayefahamu. Vivyo hivyo limewahi kutokea janga Nyangalata, eneo la Kakola kule nyuma, watu walikaa chini ya ardhi kwa kufukiwa kwenye maeneo ya machimbo ya dhahabu kwa siku zaidi ya 40, na mimi nilikwenda kuwaona mwaka 2015. Watu wale pesa zilichangwa, lakini reallocation ya budget inafanyika pakubwa sana kwenye pesa za maafa. Wote tunakumbuka tulikuwa bungeni tuliokuwepo, kisa cha Kagera, wananchi walichangia tena kwa huruma kwa ajili ya kuwasaidia watu waliopata maafa, watu waliokufa, watu waliopoteza mali, mifugo na ndugu zao. Lakini pesa zile tuliambiwa zinakwenda kujenga shule, sijui barabara, sijui nini. Watu wale mpaka leo wako kwenye simanzi. Kwa Mheshimiwa Spika, ikimpendeza Mheshimiwa Waziri, pesa zitakazokusanywa kwa ajili ya maafa zifanye kazi ya kuwahudumia wananchi wanaopatwa na maafa. Na hili swala hili Mheshimiwa Waziri, hatujachelewa. Liwekwe kwenye kanuni. Uweke kwenye kanuni, pesa ikikusanywa kwenye ngazi ya kijiji, kwenye ngazi ya wilaya, kwenye ngazi ya mkoa, itumike kwa ajili ya wakati wa matatizo. Mheshimiwa Spika, Hapo tutakuwa tumekubaliana kwamba serikali ipo, imewekwa na watu kwa ajili ya maslahi ya watu wale. Mheshimiwa Spika, wote tunafahamu kwamba tunapofikwa na maafa ni jambo la dharura. Na tuseme tu katika hali ya kawaida serikali inawahudumia wananchi karibu kila siku. Lakini kwa vile tumeona swala la maafa ni la dharura, tumetengeneza timu maalum. Lakini Mheshimiwa Spika, hivi kweli kamati ya kitaifa, sijui kamati ya wilaya, mara ya wataalamu, jukwaa la wadau, watu zaidi ya 113 wanatakiwa wakutane ili waweze kupanga jambo la dharura. Mheshimiwa Spika, umuhimu wake ni nini? Kama serikali ipo, tutengeneze kamati ya dharura ambayo inaweza kukutana kwa dharura na kufanya maamuzi ya dharura kwa ajili ya maslahi ya dharura. Mheshimiwa Spika, hii ya kusema sijui na nani ameingia, hii sio fursa. Hii sio fursa. Hatuendi kutengeneza taasisi ili watu waweze kunufaika, huyu amekuwa mwenyekiti, mkurugenzi wa maafa, huyu sijui ni makamu mwenyekiti. Hapana. Tutengeneze task force ambayo inaweza ikakutana kwa dharura, ikafanya maamuzi kwa dharura na watu waweze kupata huduma. Mimi kwenye mswada huu ibara ya 8 mpaka ya 11 naiona ni ibara ambayo inataka kutengeneza ukiritimba, kutengeneza bureaucracy ambayo haina maana yoyote wala umuhimu wowote, na mwisho wa siku unaweza ukashangaa kamati ya wataalamu inakwama kwa sababu kwa kamati ya mawaziri haijakaa. Mara jukwaa la wadau linakwama kwa sababu kuna chama gani gani sijui akijaingia, akijasikiliza, akijafanya nini. Naomba swala hili lisichukuliwe kama fursa, lichukuliwe kama lilivyo kwenye sheria, ni swala la maafa. Mheshimiwa Spika, kwenye ibara ya 38, 39, ibara ya 39 eti inasema waziri atatengeneza kanuni kuhusu swala lolote ambalo ni lazima kwa madhumuni ya utekelezaji wa sheria hii. Mheshimiwa Spika, uzuri wa wanasheria wako wengi humu ndani. Hatuwezi kutengeneza sheria ya jumla namna hii. Yaani waziri atengeneze kanuni kuhusu swala lolote ambalo anaona yeye linafaa. Ni lipi hilo ambalo sisi wabunge 400 na kitu ndani hatuwezi kuliona? Kama kutatokea ulazima wa kuleta swala hilo, liletwe bungeni. Wanaotunga sheria ni wabunge, sio waziri. Kwa hiyo hatuwezi kutengeneza kifungu cha jumla, na ndio maana kule kwenye kanuni imewekwa pale ibara ndogo inasema waziri atatengeneza kanuni ili kuweza kutekeleza kifungu cha juu. Sasa hiki kifungu kimesimama chenyewe, kinampa mwanya waziri. Sisemi mawaziri wetu ni wabaya, lakini anaweza kukaa hapo kwenye kiti mtu ambaye hana nia nzuri akatengeneza sheria yoyote ambayo itasaidia lolote kuhusiana na hiyo sheria. Ni ipi ambayo iko general kiasi hicho? Mheshimiwa Spika, ikikupendeza, mimi naamini busara yako ya kiti, kifungu hiki kimekuwa too generous na kinakwenda kinyume hata na kanuni na taratibu za utungaji wa sheria. Kwa maana hiyo kifungu hichi kinaweza kikafutwa. Mheshimiwa Spika, ibara ya 38 ya muswada inasema hivi: mtu yeyote ambaye kwa mujibu wa sheria hii au kanuni ameruhusiwa kushiriki katika utekelezaji wa masharti ya sheria hii hatashtakiwa binafsi kwa jambo lolote alilolitenda au kuacha kutenda kwa nia njema wakati akitekeleza shughuli hiyo ya usimamizi wa maafa. Hivi tunapimaje nia njema ya mtu? Ni mara ngapi tumeona viongozi wa serikali tena waandamizi wanafanya maamuzi ya kizembe yanayopelekea ulemavu kwa Watanzania, yanayopelekea upotevu wa mali kwa Watanzania, yanayopelekea dhulma na ukatili kwa Watanzania? Ni mara ngapi? Leo tunaenda kutengeneza kifungu kingine. Na Mheshimiwa Spika, huu umekuwa ni utaratibu. Nadhani viongozi wa serikali wameshagundua kwamba kuna wakati wanafanya mambo kwa uzembe, na kwa sababu principle ya kukiri makosa na kujiuzuru hawataki kwenda nayo, wanatengeneza vifungu vya sheria ambavyo vinawalinda kwa maamuzi ambayo ni ya uzembe wanaweza kuyafanya. Mheshimiwa Spika, hili swala halikubaliki. Kama kosa limefanyika, kama maafa yametokea, itatengenezwa timu maalum ya kufanya evaluation ya namna serikali na waziri na mkuu wa mkoa alivyotekeleza majukumu yake katika kushughulikia swala hilo. Na ikionekana kuna uzembe wowote ambao umefanyika, kila mtu atabeba mzigo wake. Kila mtu abebe mzigo wake. Haiwezekani Mheshimiwa Spika, mtu anafukiwa kwenye shimo siku 40, serikali ipo. Serikali ipo, mtu yuko ndani ya shimo siku 40. Halafu leo unasema eti hatashtakiwa kwa sababu alikuwa anashughulikia maafa. Ashtakiwe, Awajibishwe na ikibidi yule aliyehusika nayo maafa alipwe fidia. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi sikubaliani kabisa na hii trendi ya serikali ya kuleta vifungu vya kuweka kinga dhidi ya uwajibikaji au uzembe unaoweza kujitokeza kutokana na wao kushindwa kutekeleza majukumu yao. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, mimi niseme sheria inaweza ikawepo na tukatunga nzuri, lakini lazima tukubaliane sheria sura 242 inayofutwa ilielekeza kwamba lazima kuwe na fungu kwa ajili ya maafa, ilielekeza clear, lakini pesa zilikuwa hazipelekwi. Kwa Mheshimiwa Spika, ni kuhusu utashi wa kisiasa wa kuona kwamba wananchi ni mabosi zetu, ni lazima tuwasaidie, na sisi kama viongozi lazima tuwe na moyo wa kibinadamu. Tunaweza tukaweka sheria nzuri, bajeti itengwe, ikatengwa na isipelekwe. Tukaweka sheria nzuri, pesa ziwe ring-fenced, akatokea viongozi ambao wanajiona kwamba wao wako juu ya sheria, wakatumia vibaya pesa hizo. Mheshimiwa Spika, light kama, na najua wengi humu tumewahi kulalamika, hata tunaita hoja za dharura. Ukiona watu wanavyoteseka, wanavyopatwa na majanga, sisi wabunge tunaweza kuwa tuna privilege. Tunaweza kuwa tuna privilege, lakini pesa zinazotengwa ziende kwenye mfuko. Tusizichungulie chungulie zile ya kutaka kuzidokoa dokoa. Hatuwezi kujua ni jambo gani inaweza ikatupata muda gani ili tuweze kulishughulikia. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo mimi nakushukuru. Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Mheshimiwa Salome, kifungu kinachotoa mamlaka ya jumla kwa Mheshimiwa Waziri kutunga kanuni, umeshaleta marekebisho hapa mbele au hapana?
Mheshimiwa Spika, sijaleta.
Hapana. Sawa.